Kwa jina naitwa Fidelis Lucas Minja, ni mkurugenzi huduma za uuguzi katika taasisi ya mifupa MOI. Kurugenzi yetu ina vitengo vinne. Kuna kitengo cha wagonjwa wa ndani, kuna kitengo cha wagonjwa wa nje, kuna kitengo cha ustawi wa jamii na lishe, lakini pia kuna kitengo cha housekeeping and laundry. Hivi vyote vitengo viko chini ya kurugenzi ya huduma za uuguzi. Kwa kawaida sisi tunapokea wagonjwa kwenye kitengo cha ndani kutoka kitengo cha nje, lakini pia kutoka kitengo cha wagonjwa wa dharura. Na tunapokuwa ndani ya wodi, mara nyingi huwa tunawahudumia kulingana na hitajio la mgonjwa. Kwa anapopokelewa kwa mara ya kwanza anafanyiwa assessment. Akishafanyiwa assessment anagundulika tatizo lake kwamba anatakiwa kufanyiwa huduma gani, then tuna plani kwa kadri huduma yake atakavyoendelea kupewa. Then baada ya muda tunaangalia, je, kile tulichokuwa tunampatia, ile huduma tulikuwa tunampatia imeleta matokeo chanya. Kama imeleta matokeo chanya tunaendelea, kama haikuleta matokeo chanya basi tunarudi upya kufanya assessment na kuplani kwa mara nyingine ili kumpatia huduma iliyokuwa bora mgonjwa huyu. Lakini tunapotoa huduma tuna wauguzi ambao waliobobea, wamebobea katika masuala mazima ya mifupa, mishipa ya fahamu pamoja na ubongo. Kwa wauguzi hawa tunao katika kila wodi, wanaanzia kule EMD, wapo wengine walio specialize kwenye upande wa theater, wapo wengine walio specialize kwenye upande wa usingizi, wapo wengine walio specialize kwenye upande wa critical care, yani kutoa huduma kwa wagonjwa mahututi. Kwa wauguzi hao wote wapo wodini, na mara nyingi tunapokea wagonjwa ambao aidha wamepata mivunjiko ambapo hawawezi kutembea, na inatokea kwamba wagonjwa hawa huwa wanapata vidonda vinavyotokana na presha ya kulala muda mrefu. Na tumekuwa tukipokea wagonjwa wa namna hii ambao tayari wameshapata vidonda vya namna hiyo, lakini kwetu kwa sababu ya ubobezi tuliokuwa nao, mara nyingi tukiwapata wagonjwa kama hawa ambao wanakuja kwa mara ya kwanza, huwa wanatibiwa na wanatoka wakiwa wamepona pasipokuwa na vidonda vinavyosababishwa na kulala muda mrefu. Hivyo basi tunajivunia kwa namna ya pekee kwamba sasa hivi tuna
Ya pekee kwamba sasa hivi tuna vifaa mbalimbali ambavyo tumeweza kuongezewa. Tulikuwa tuna shida vya wheelchairs ambavyo tumevipata kwa sasa hivi, ambayo ilikuwa tunapata shida kupeleka wagonjwa aidha wodini, kutransfer kutoka wodi moja kwenda wodi nyingine, au kupeleka kwa ajili ya vipimo. Lakini sambamba na hilo, tumejikita zaidi kutoa huduma bora kwa wagonjwa, na kuna reforms nyingi tu ambazo tumezifanya. Mojawapo, tulikuwa tutumii mfumo katika kufanya documentation ya details zote zinazotokana na wagonjwa na pia zile care zote tunazotoa kwa wagonjwa. Hivyo kwa sasa hivi tunatumia mfumo ambapo inaturahisishia kazi hiyo moja, lakini mbili, nursing ward round zilikuwa hazifanyiki. Kwa sasa hivi tunafanya nursing ward round mara mbili kwa kila wiki. Hii inatusaidia sana katika kutambua na kutanzua matatizo ya wagonjwa waliolazwa wenye matatizo mbalimbali ya mishipa ya fahamu, mivunjiko pamoja na ubongo. Kwa hiyo hii imetusaidia sana na tunaendelea nayo, lakini pia katika hilo kuna wagonjwa wa OPD ambapo wagonjwa wa nje. Kwa upande wa wagonjwa wa nje kidogo tumekuwa na changamoto kwamba kunakuwa na mlundikano wa wagonjwa, lakini tulichokuja kugundua ni kwamba wagonjwa wengi wanaokuja wanakuja na ndugu wengi. Kwa sasa hivi ili kuboresha, tumesema tuna kliniki ambazo zinaanza saa 12 asubuhi, kuna kliniki ya saa 1, kuna kliniki ya saa 3, Kuna kliniki ya saa 6, kuna kliniki ya saa 9 mpaka kliniki ya saa 12. Hii ni katika kupunguza mlundikano wa wagonjwa pamoja na ndugu wa wagonjwa. Kwa hiyo imetusaidia sana, lakini pia tarehe 1 mwezi wa 10 tunatarajia kuanzisha kliniki ya premium ambayo itakuwepo kule jengo la zamani, na hii tunaamini kabisa itasaidia katika kutibu wale wagonjwa wote wanaokuja. Tunasema kwamba hao wana uwezo wao, lakini hawataki msongamano uliokuwa mkubwa, kwa tutawasaidia kwa namna hiyo. Lakini jambo lingine katika kitengo chetu cha social, mara nyingi kuna wagonjwa ambao wanapata ajali.
Pata ajali wanaletwa kwetu wodini, tunawahudumia, hawana ndugu. Na kwa kufuata polisi ya wizara inavyoelekeza, wagonjwa wote watibiwe sawa. Kwa sisi tumekuwa tukiwatibia kwa namna hiyo. Kwa kitengo cha ustawi wa jamii kimekuwa kikifanya kazi kwa mashirikiano makubwa na idara zingine kuhakikisha wagonjwa wanapata huduma. Na wagonjwa wasiokuwa na ndugu wamekuwa ni wengi, na kitengo hiki kimejikita zaidi kutafuta misaada mbalimbali kwa ajili ya kusaidia wagonjwa ambao hawana uwezo, kwa sababu gharama zinazotumika hapa ni gharama kubwa, especially kwenye kuweka vipandikizi. Kwa unakuta mgonjwa anashindwa kukidhi yale mahitaji na kulipia gharama za matibabu. Kwa ili aweze kutibiwa kama mtu mwingine, kuna ile polisi ya wizara inafuatwa, lakini pia kwa kujiongeza zaidi ili kupunguzia mzigo taasisi, kitengo hichi kimejikita zaidi katika kutafuta misaada mbalimbali kusaidia hawa wagonjwa. Lakini pia kwa pande zote, vitengo vyote vinne nilivyovitaja, tumeuisha SOPs, Standard Operating Procedures, ili kupunguza ule mzunguko wa mgonjwa katika kupata huduma. Kwa hizi zimeendelea kufanyika hivyo kwa lengo la kuboresha huduma zetu ndani ya taasisi. Kwa upande mwingine ni kwamba kuna huduma ya lishe. Wagonjwa waliopo wodini wanahitaji lishe pia. Kwa lishe inayopatikana kwa taasisi, tumejiongeza zaidi kwamba kile chakula wanacholeta ndugu wa wagonjwa, kwa wale wagonjwa ambao ni special wasiojiweza, kuna virutubisho ambazo vinaongezwa kupitia taasisi yetu ili mgonjwa wakati anakula dawa, basi chakula nayo ni dawa namba 1. Kwa tunaongeza virutubisho ili mgonjwa aweze kupona kwa haraka. Hizi ni reforms ambazo zimefanyika kuhakikisha kwamba mgonjwa hakai wodini muda mrefu anapopewa huduma. Kwa mustakabali huo ni kwamba kuna ratiba ambayo iliyowekwa kwa wale wagonjwa wasiojiweza. Kila siku at least alishwe mara 6 kwa siku kulingana na vipimo na taratibu zilizokuwa zimewekwa na idara nzima ya lishe. Kwa kupitia hayo tunasema kwamba taasisi yetu sasa hivi tumeboresha huduma zetu kwa kiasi kikubwa kutokana na kwamba vifaa hatukuwa navyo, sasa hivi tuna vifaa vingi tu ambavyo vinaweza vikatusaidia katika kutoa huduma. Lakini niseme pia inakuwa ni ngumu sana kuhakikisha mgonjwa anatokaje au atatoka kwa namna gani, ni pale tu sasa tunapofanya assessment na kutengeneza nursing care plan. Hili lilikuwa halifanyiki, kwa sasa linafanyika kwa sababu tuna wauguzi wabobezi na hao waliopo wanaendelea kujifunza zaidi kwa sababu wanatoka chuoni akiwa amejifunza. Lakini kubwa zaidi tunalolifanya, tunakuwa na siku moja kwa wiki kwa ajili ya kufundishana, kukumbushana ABCs kuhusiana na utoaji wa huduma bora kwa wagonjwa, lakini kulingana na care tunazotoa na magonjwa mbalimbali yanayokuja hapa kwenye taasisi yetu, mivunjiko, mishipa ya fahamu, ubongo. Haya yote huwa tunajifunza siku ya Jumatano. Lakini kuna timu ya supervision ambayo inapita mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa, kuhakikisha kwamba yale yote tuliyoweka yanasimamiwa ipasavyo. Na hii yote tunafanya hivyo katika kuhakikisha tunatoa huduma iliyokuwa bora kwa mgonjwa.